Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa George Simbachawene amesema serikali imebaini madudu hayo baada ya TAMISEMI kutoa agizo kwa makatibu tawala wa mikoa yote nchini kufanya zoezi la uhakiki kwa shule za misingi na sekondari kwa kuunganisha taarifa za ujazaji wa madodoso ya takwimu za shule za awali yani TSA, shule za msingi TSM na shule za sekondari TSS.
Sasa wanafunzi hawa endapo tungeendelea kutoa fedha kwa mwaka mzima, tungelipeleka kiasi cha fedha milioni 931 317 317,500, milioni 931 317,500. Serikali ingeweza kupoteza fedha hizi kwa kupeleka fedha kwa wanafunzi ambao hawapo mashuleni.
Kufuatia kubainika kwa udanganyifu huo, Waziri Simbachawene amewaagiza makatibu tawala, wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa na wakuu wa shule kuhakikisha suala la wanafunzi hewa halijitokezi tena, huku akitangaza hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa kwa wale wote waliosababisha kuwepo kwa wanafunzi hewa.
Maelekezo tuliyotoa kwa mamlaka za nidhamu za walimu wakuu wa shule za msingi na sekondari ambao ndiko wanafunzi hao hewa walikotokea ni kwamba tumeelekeza hatua zichukuliwe za kinidhamu, kwa sababu mazingira ya upatikanaji wa wanafunzi hewa yanatofautiana. Kwa hiyo hojaji lazima zifanyike na hatua za kinidhamu kwa wale wote waliosababisha kadhia hii ziweze kuchukuliwa.
ITV inazungumza na wakazi wa mkoa wa Dodoma kuhusu kukithiri kwa matukio ya udanganyifu katika idara mbalimbali za serikali, ambapo wanalaani vitendo hivyo, huku akitaka wanaobainika kujihusisha na mambo hayo kuhukumiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi.
Ni jambo ambalo kiukweli serikali inabidi iingilie kati na endelee kupambana na hili swala, kwa sababu ni kitu ambacho kinasababisha, yaani si haki kwanza, kwa sababu mtu anapokuwa anajaribu kuonekana yuko shule na hayuko shuleni, hiyo sio haki.
Tatizo liko kwa viongozi wetu wa serikali kwamba wanatudanganya kama ambavyo walivyosema viongozi wafanyakazi hewa. Hatujaona yeyote aliyekamatwa akapelekwa mahakamani, lakini pesa zimetoka.
Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.